3600 now inakupatia fresh news kama kawa kama dawa, kama ambavyo tumeziandaa siku ya leo. 2017 inaweza ikawa ni mwaka wenye baraka kwa msanii wa muziki wa kizazi kipya wa kike Sister Du Dayna Nyange. Yes, kwa sababu tayari ameshakuwa nominated katika moja ya tunzo ambazo zinapatikana hapa barani Afrika. Lakini kabla ya yote, kabla hatujazungumzia tunzo hiyo ambayo tulitaka kufahamu ni kwa namna gani tunaweza msaidia pia aweze walau kujifuta machozi ya kazi zake, anatupa habari nzuri kwamba mwezi huu wa Januari unaweza usiishe tukaweza shuhudia bonge la video kutoka kwake la goma lake linalofanya vizuri hivi sasa la Komela.
Kwa upande wa mwaka 2017 na niko na project nyingi ambazo zimeshakamilika, lakini najaribu kwenda tu na wakati ambapo Mungu akijalia mwezi huu wa kwanza kabla hujaisha video ya Komela itakuwa hewani. Naamini ni kitu ambacho watu wengi wanataka kukisikia. So kwa mara ya kwanza niseme kwamba mwezi huu kabla hujaisha video ya Komela itakuwa hewani. So tuendelee kuombeana heri. Pia naomba muendelee kunipigia kura. Jinsi ya kupiga, nafikiri mkiingia Instagram mtakuta nani link itakuwa ipo kwenye bio yangu pale. Kwa hiyo itakuwa rahisi. Moja kwa moja utaingia kwenye Instagram Dayna Nyange, then utaingia kwenye link pale utavote, au unaweza kwenda kwenye website moja kwa moja tu kwenye website yao.
Ni hivi majuzi tu Dayna Nyange alitangazwa kuwania tuzo mojawapo ambayo inapatikana kule nchini Nigeria, BAE, ambapo anawania vipengele viwili vya Best African Act Vocal Performance Female na Best African Act. So walau hapa anatuambia kuhusiana na tuzo hizo za BAE Awards na vipengele hivyo ambavyo tayari amekwisha tuambia.
Kiukweli kwa upande wangu naweza kusema namshukuru Mungu sana kwa sababu si kitu ambacho nilikitegemea na ni mara yangu ya kwanza mimi kuwa nominee kwenye tunzo kubwa kama hizi au tunzo za nje. Nimekuwa ndani mara kadhaa, nashukuru Mungu, lakini ni hatua nyingine, na ukiangalia ni mwanzo wa mwaka, mwezi wa kwanza 2017, kwa hiyo naona kabisa nuru ya mafanikio, baraka zinaangaza mapema kwa upande wangu. Na kwa hiyo baada ya kuwa hivyo tayari nashukuru Mungu pia nimeanza kusambaza kwenye mitandao na watu wameanza kunisupport sana, naona nguvu yao. Kuna wakati paka unaona kabisa mitandao unakuwa unaishiwa nguvu kwa sababu watu wengi wana vote. So na imani kubwa inshallah Mungu akijalia tuzo tutarudi nao nyumbani. Na kuwakumbusha tu kwamba niko kwenye category mbili, so wanapo vote wasisahau kuvote kwenye hizo category zote mbili.
Alright, tuondoke huko twenzetu kule mtoni na oh yes bana, kule mtoni tunakutana na moja kati ya habari zenye kufurahisha kidogo, maana haya ni mambo ambayo yamekuwa akitokea mara kwa mara na wakati mwingine amekuwa yakijitengenezea kiki. Yule star wa Trap Queen Mr. Fetty Wap amemtishia aliyekuwa girlfriend wake aitwa Alexis Sky kwamba atamfikisha mahakamani kuhusiana na kuvuja kwa tepu yao ya ngono ambao walijirekodi wakiwa pamoja. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kuna clip ya video ambayo inaonekana watu hao wawili wakiwa wanafanya mambo ya vyumbani na watu hao, na video hiyo basi ikawa tayari imekwisha zungumzwa na ishafika mikononi mwa wadaku wakubwa wa habari za burudani duniani. Taarifa kutoka TMZ pia ziliripoti kuhusiana na tukio hilo. Klipu hiyo ilivuja jana majira ya asubuhi kule nchini Marekani, na tunaambiwa kwamba ni watu wawili tu waliokuwa nayo video hiyo ambao ni Fetty Wap mwenyewe pamoja na mwanadada Alexis. Fetty Wap mwenyewe anasema kwamba kwa hakika yeye hahusiki na kuvuja kwa video hiyo, na kwamba kitakachofuata ni kwamba ni lazima tu aweze kufungua mashtaka yake mahakamani kwa sababu yeye si ambaye alivujisha tukio hilo na aliyevujisha video hiyo, na kwamba jambo hilo litakapokuwa limeendelea basi hicho ndicho ambacho kitakachotokea. Lakini taarifa zinasema kwamba wale wababe ambao wanapenda masuala hayo ya filamu za ngono tayari inasemekana kwamba wapo tayari kutoa mahela kwa ajili ya kuipata sex tape hiyo, na tunaambiwa kwamba sex tape hiyo haiwezi kutoka mpaka pale watu wawili hao, yani Fetty Wap pamoja na Sky, wakubaliane itakapovuja ili yatokee hayo ya kutokea. Lakini katika upande mwingine, mwanadada huyo Sky alisema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta uchizi sana na vinakera sana kufikiria kwamba mtu anaweza kuachia maisha yake binafsi ili aweze kuiona, ili dunia iweze kuona. Huo ni upuuzi kabisa na ni vitu ambavyo vinachefua. Lakini naamini kazi ya Mungu na naona na najua kwamba ananilinda. Lakini swala la kujiuliza, kuna umuhimu wa masuperstar kutengeneza sex tape wanapokuwa wanafanya mambo yao ya faragha? Hilo ni jambo kubwa ambalo kila mmoja anapaswa kulijua. Hivi sasa hata hapa Tanzania watu wamekuwa na mitindo hiyo mibaya kabisa. Matokeo yake ni kwamba video zinapovuja huwa wanashikana uchawi, kulaumiana, lakini kubwa zaidi ni kudhalilika kwa aidha mmoja ama wote wawili.
Katika jambo hilo chafu. Bwana, tukiachana na taarifa hiyo bwana, taarifa nyingine ni kwamba rapper Nas, mmoja kati ya wana hip hop wakongwe duniani, ameonyesha jinsi ambavyo superstar unatakiwa ukabiliane na matatizo yako ambayo yanakuwa yanakuzunguka. Mora bwana, tunapewa ripoti kwamba Nas Escobar amelipa zaidi ya bilioni 6 za Kitanzania, yani katika madeni ambayo yalikuwa yanahusiana na kodi kule nchini Marekani. Nasir Jones aka Nas amekwepa kile ambacho kimewatokea watu kama kina Wesley Snipes. Amelipa kiasi cha dola milioni 3.5 kwa mamlaka ambazo zinahusika na mapato kule nchini Marekani ili kuondokana na dhahma za kwenda jela na mambo mengine ambayo angeweza kumgharimu hata karia yake. Machi 2016 tunadaiwa kwamba Nas alikuwa anapigwa na deni la kiasi cha kama dola 145,000 la masuala ya kodi, na ikaweza kufikisha kiasi cha dola milioni 6 ambazo zinadaiwa kwamba alikuwa anadaiwa kwenye kodi. Lakini kupitia mitandao ambayo tayari ilikwisha toa vielelezo vya kwamba Nas amelipa, amedaiwa kwamba amelipa kiasi cha dola milioni 3.5. Hiyo ni kufikia Disemba 2016. Ingawaje pia rekodi hiyo zinasema kwamba kwa upande wa Georgia kule anadaiwa kiasi cha kama dola 426,000 hivi, ambazo hizo zilitokana na kile ambacho alikiingiza mwaka 2007. Hiyo ilikuwa inajumuisha kiasi cha dola 60,000 ambazo ni adhabu na zaidi ya dola 57,000 ambazo ni riba, na yote kwa pamoja inafikisha kiasi cha kama dola na kiasi cha dola 71,000 ikiwa ni sehemu ya ukusanyaji wa mapato, huku tayari kukidaiwa kwamba albamu yake mpya imeshakamilika tayari na akiwa ana gig moja nzito sana ya Rolling Stone Big Game Bash ambayo itafanyika Houston kule kwenye Super Bowl. Anakisiwa kwamba atakuwa na fursa nyingi zaidi kwa mwaka 2017. Hizo ndizo ambazo nimekusanyia leo kwenye Fresh News ya ladha 3600. Muda mfupi ujao, mwanangu wa DJ Blackie Blacka Blacka.